Tangu baada ya uchaguzi mkuu na mambo yote yaliyofuata baada ya uchaguzi mkuu, tumekataa kama tulivyokataa habari ya viti maalum. Tumesema hatuwezi tuka partake of mapato ya udhalimu. Tuliweka msimamo wetu hadharani. Uchaguzi mkuu uliharibiwa, ulichafuliwa na kwa namna ambazo tumezungumza sana. Hatujapokea ruzuku kwa karibu miaka mitatu sasa. Nafikiri labda pengine mwenyekiti, katibu mkuu watatangaza kesho au lini, lakini tumeanza kupokea ruzuku sasa hivi. Lakini kwa kipindi chote ambacho basically mpaka mwezi huu tulikuwa hatujapokea senti moja ya ruzuku, na tumeathirika sana kifedha. Chama kimeendeshwa na michango ya wanachama na michango ya watu mbalimbali wanaotuunga mkono. Sasa michango sio haileti pesa nyingi sana, na kwa hiyo shughuli nyingi hazikwenda kama zilivyokuwa zinakwenda miaka ile tulipokuwa na ruzuku, kwa sababu hatukuweza kuzifinance. Lakini muda wote huu tumejiendesha wenyewe without public financing. Sasa ya ruzuku imetolewa mwezi huu. Tumelipwa mabaki ya nyuma kiasi fulani, sio yote. Viongozi katibu mkuu nafikiri atayaelezea kwa kirefu baadaye. Na hiyo ina sababu zake ambazo tunaweza tukazizungumza. Sasa kwa tumeishi katika mazingira ya shida sana. Katibu mkuu wetu na watu wote walioko makao makuu ya chama, wachache waliobaki, wengine walipoona mshahara umekwisha wakakimbia, wengine tunasikia wamejiunga na CCM na wapi na wapi, lakini watu wameishi katika mazingira magumu sana. Whatever you have seen, shughuli za chama zikifanyika katika kipindi chote ambacho hatukupokea senti 10 ya ruzuku, kimefanyika kwa sababu wanachama wetu wamejitolea. And that proves kwamba actually hiki chama ni chama cha watu. Tumesurvive the worst mpaka hapa tulipofikia.
Sawa. Swali la mwisho wakati Ibra anapanga mstari wake. Tumekuwa
Maridhiano. Serikali ya Rais Samia imefanya mambo mengi sana ya kutufanya tuwe na confidence kwamba pengine matatizo yetu ya kisiasa makubwa haya ya kikatiba ya mfumo wa utawala and so on na mengine ya kando kando yake yanaweza yakashughulikiwa. Katika kipindi hiki wote waliokuwa gerezani, nikisema wote naomba niweke caveat hapo kwamba tuna kesi kama mbili hivi, moja iko Njombe, nyingine iko Tunduma kama sikosei, na moja Shinyanga. Hizo zimebaki, zinashughulikiwa, zitapatiwa ufumbuzi, lakini hizo pekee ndio zimebaki. Tulikuwa na watu zaidi ya 400 waliokuwa gerezani kwa sababu za kisiasa tu zilizotokana na uchafuzi mkuu wa 2020, wameachiliwa. Waliokuwa na kesi zote zilizokuwa zinahusiana na masuala ya kisiasa, mimi nilikuwa nazo 6, wenzangu wengine walikuwa nazo na wao, kesi hizi zimefutwa. Rais alitangaza kwamba ataanza mazungumzo, tumekuwa kwenye mazungumzo na mimi niseme hapa nimepata privilege ya kuhudhuria kikao kimoja nilipokuwa Tanzania kuhudhuria kikao cha maridhiano, and I can assure you kwamba mambo ambayo tunayazungumza katika maridhiano ni mambo ambayo kwa mimi ambaye nimekuwa mshiriki wa harakati hizi miaka yote hii, tell you, mambo ambayo tunayazungumza ni unprecedented. Hatujawahi kuwa na mijadala ya aina hii ever, lakini tunazungumza sasa hivi. Zuio la mikutano ya hadhara limeondolewa kama ambavyo mnafahamu. Yale masuala ya msingi ya ambayo tulisema haya yanatakiwa yashughulikiwe ili turudi katika normalcy, katika hali ya kawaida ya kisiasa, yameshughulikiwa. Yale ambayo bado hayajakamilika, na hapa nazungumzia kurejesha mchakato wa katiba mpya, yanazungumzwa na yanazungumzwa. Nimesema nimepata hiyo privilege ya kuwa mshiriki wa mojawapo ya hivyo vikao. Kwa hiyo ni sahihi kusema kwamba mazingira ya kisiasa ya sasa ni tofauti na yalivyokuwa tarehe 17 Machi 2021 wakati Rais Samia anachukua madaraka. Ni tofauti kabisa na kama yalivyokuwa kwa miaka yote ya nyuma. Tumeingia katika hatua mpya katika siasa zetu ambayo inaonyesha bado kuna kazi kubwa sana inayohitajika kufanyika, lakini angalau kuna huo mwanzo wa kuanza kudeal na haya masuala magumu ya nchi yetu. Kwa hiyo katika mazingira haya ambayo nimesema yamebadilika, tunaendelea na msimamo wetu wa juzi kabla hatuja haya tunayosema yamebadilika hayajabadilika. Tunaendelea na msimamo wetu wa jana, wakati hatukuwa na mikutano ya hadhara, watu walikuwa wamejaa magerezani, watu walikuwa wamefunguliwa kesi za uongo. Tunaendelea na msimamo wa jana licha ya mabadiliko haya ya sasa, au mnasema inaelekea kuna possibility hapa kwamba tumevuka, tumepita ukurasa mbaya kabisa katika historia yetu, tumeingia katika ukurasa ambao katika hizi hatua za mwanzo unaonyesha dalili njema. Tumechukua ruzuku kwa sababu ya hizi dalili njema, na zipo zingine zitakazokuja katika hizi siku zinazokuja. Kwa hiyo kama unataka kuuliza kwamba tumebadili msimamo au la, tumebadili msimamo kama ambavyo nimeelezea, kwa sababu ambazo nimezielezea. Kuna promise, kuna kila dalili kuonyesha kwamba tunaweza tukadili na yale magumu zaidi, kwa sababu haya mengine yameshughulikiwa.